Baba, wende ukawabariki, wende ukawainue, fungua milango juu yao Baba, hata wale maadui wasiwaone, hata magonjwa yote tunayakemea. Wende ukawabariki katika kazi zao Baba, wapendwe na wameneje, wawapandishe mishahara kila usiku na mchana. Magonjwa tunayakemea, kutu na nondo siwaone kwenye wanawekea Baba. Ninanyosha mkono kwa ajili yao, madhaifu ndani mwao kupitia njia hii Baba tunaikemea. Ulisema katika Malaki 3:10 kuendelea, kwa nini munaniibia? Unasema tunakuibia kwa nini? Anasema mnaniibia kwa zaka na matoleo. Hawa hawakuibie Baba, wamekutolea kama vile unavyotaka. Na ukasema fanyeni hivi ili muone kama sitawafungulia milango ya mbingu, na hao wanaojitoa wafungulie mibaraka, na watu wengine waone, na wenye hawakutoa wabariki nao siku moja wakajue siri kama hii. Baba, ninasema asante, asante kwa hao wanaojitoa kwa kuendelesha kazi zako mbele. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuponda muda wetu, muda wetu unaenda kuyoyoma. Hii inakuwa ni kipindi kizuri kia meza ya Bwana. Na meza ya Bwana ni kitu ba mingi wanaona ni miza, wengine wanaona hii ni nini, lakini uheshimu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni kitu kia muhimu kabisa, kwa sababu saa zetu ziko zinakimbia. Msomaji wetu Mama David, chukua kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 31 mpaka 40. Utakuwa unasoma, baadaye nitarudilia nyuma kidogo. Soma kwanza yote umalize, kisha nitakwambia jinsi tutafanya.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yenu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya macho yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nao. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kutakasa mioyo yetu ili tukakaribie meza ya Bwana tukiwa sawa. Hapa tunasikia wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wakitembea njiani, walikuwa wakijiuliza, mbona Yesu alikufaka? Hatujuake aliendaka wapi, nini na nini. Wako wanaenda wanazungumuza njiani, tunasikia Yesu akawatokezea. Na Yesu alipowatokezea hawakujua kama ni Yesu ndio anawatokezea. Wakaendelea tu wako wanasema vya mingi. Na mwisho walipokuwa wakiketi chakulani, Yesu akachukua mkate akaumega, akabariki na akawapa. Baadaye kuwapa, macho yao ikafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na macho yao yalipofunuliwa ikaonekana Yesu akatoweka, hawakumuona tena. Wakaanza kubishana, eske Yesu amefufuka? Yeye amenani? Vya mingi wakaanza jiuliza vya mingi, hawakujua kama ni Yesu ambaye walikuwa nayo njiani. Ndivyo hivyo sisi wanadamu tunapotembea na ndani ya Yesu, hatujue yale tunayafanya kama Yesu yuko nayaona. Bwana Yesu atuhurumie.
Ndipo pale wakaanza kusema ilipare ye kani Yesu ndio amefufuka, ka Yesu ndio amefanya hivi. Yesu akamtokezea Simoni, Simoni akamuona, lakini watu wengine hawakujua, hawakuamini kama ni yeye. Waliendelea kubishana bishana. Tunasikia Yesu akasimama ndani mwao pamoja na wao, akawaambia amani kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Amani kwenu. Alipowaambia amani kwenu, kisha akawaambia mbona munafadhaika? Mbona muna mashaka? Wakristo wa PCC, mbona munafadhaika? Mbona muna mashaka? Mashaka ni ya nini? Hamkubali kama Yesu amefufuka? Huyu Tomasi hakukubali kabisa. Hata walimwambia Yesu amefufuka akakatala, kata kata, mpaka nione nini? Ile mikovu ya mkono na mbavu na kumiguu. Yesu ndipo akawaambia, mbona mnafadhaika? Mbona mna mashaka juu ya nini? Hamkujua kama ni mimi niliyokuwa pamoja na nyinyi? Yesu anaweza kuwa tuko pamoja hapa, wewe na mimi hautatambua, kwa sababu macho yetu yanafanya nini? Yanafungwa. Lakini walipokula ile mkate, macho yamefanya nini? Yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa akawaambia, njoni muangalie, muguse, muangalie kwenye mkono wangu na kwenye mguu wangu, mutajua ya kwamba ni mimi Yesu. Sema amen. Na wewe leo hapa nataka kukuambia, kama una mashaka, kama unafadhaika, kama una kakitu kadogo ndani mwako, wa kuhudhuria hiki kitu ni shida. Acha kusema, acha kuteta, acha uongo, acha kasirani, acha kuiga tabia zenye hauwezi. Mwenzako anaweza kuaisha kwa yake shindikana mafuti byenye unafanya na wewe ndio venye unaiga. Acha hivyo, acha kuiga, acha kuteta. Wanafunzi wa Yesu hawakukubali, wako wanaenda wanasema mka Yesu alifufuka, mka Yesu alifanya nini? Wewe ulishaambiliwa Yesu amefufuka. Yesu alikuambia nitalibomoa kanisa kwa siku moja na nitalijenga kwa siku ngapi? Siku tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivyo hivyo na wewe ondoa mashaka, kubali kama Yesu alifufuka na Yesu alishakula pamoja nasi. Na leo mkate huu na soda hii tutaikula pamoja na nani? Na Yesu. Piga makofi na vigelegele. Na wewe kama uko hapa sasa, nyosha mkono wako mbele, utahudhuria. Mungu akubariki na Mungu akusamehe. Karibu kama uko pale. Asante. Nani mwingine? Watu wengi wanakufaka haya. Yesu alisema unanikufa haya hapa mbele ya Baba, na mimi nitafanya nini? Nitakufa haya. Basi mchungaji Sela, simama uombee wote ambayo waliweka mikono juu, ili Mungu awatakase kwa kunywa hiki, wakunywe kwa amani. Amen. Na sote tuseme amen. Si karibu mama, kwanza tunawe mikono. Karibu mchungaji Sela, tunawe mikono ili twende mu vitu vya vingine vya pili.
Damu ya Yesu
Yote cha kutumainia, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mzee, nawaza mama kingali nje. Mzee Tresoro, kamata Biblia somee Luka sura 22 mstari wa 19. Tusomee hapo tuone inasema namna gani. Mama alishafika. Utakuwa nasoma polepole kisha nitakufata. 19. Amen. Alafu akatoa akachukua mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, hii ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunasikia Luka, yaani Luka ni dokter. Huyo Luka alikuwa ni dokter, na wakati alikuwa dokter na dokter en theologie, akaambia hiyo ni maneno ya Yesu kila wakati. Hakuna siku Yesu aliikala peke yake na kamate mkate na aanze kukula ye peke. Hapana. Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wengine kumzunguka. Biblia inatuambia ya kwamba alipokuwa pamoja wote, mwaseme akautwaa mkate huu, na alipotwaa mkate huu akashukuru, kisha kushukuru na kaumega. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipoumega akasema, hii ni mwili wangu ulioharibika kwa ajili yako na mimi. Sema amen. Akautwaa mkate akaubariki. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, tunabariki. Hii haiko tena mkate, inakuwa ni mwili wako ambayo tutamega. Baba, kabla tuyaimega, uwe wa kwanza nasi wa pili. Bariki mwili huyu uende kufanya faida ndani ya mili zetu, magonjwa, madhaifu, kupitia hii mwili wako uende ukafanye kazi, na tunasema amen. Na alipomaliza kubariki, mwakaukata akaumega. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipomaliza kuumega, tunasikia akawapa wanani? Wanafunzi wake. Leo hapa wanafunzi wa Yesu ni wanani? Wewe na mimi na yeye na yule. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzi wake walikuwa wakikila na wanapata nguvu na wanapata kufanyikiwa. Hii mwili na hii damu ni vitu vya maana kwako na kwangu. Unapokula na kunywa utajisikia hata nguvu zimeongezeka kwa kuweza kupiga hata majambazi, hawatakufanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa ulikuwa na mikoshi na balaa, kupitia hii njia unaenda kusambaza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwaseme akaumega na baadaye akaubariki na akawapatia wanafunzi wake. Amen.
Akautwaa mkate akamega, twaeni leo ni mwili wangu. Tunasema asante kwa vitendo uliofanya pale kwenye mti wa msalaba. Tunasema asante kwa baraka yako. Tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante kwa damu jemedari. Asante
Basi twende na kitabu kingine mama yetu tusomee Marko 14, Marko 14 mstari wa 23 mpaka 24.
Akatwaa kikombe,
Aseme akatwaa kikombe,
akashukuru,
akatwaa kikombe akashukuru,
akawapa,
akawapa wanafunzi wake, wakakinywea kyote.
wakakinywea wote. Akawaambia,
Akawaambia,
hii ndiyo damu yangu
hiyo ndiyo damu yangu ya agano imwangikayo kwa ajili yako na mimi.
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bariki kikombe. Amena, amena. Akasema hii ndio agano tulifanya nayo na Bwana Yesu. Na hao kila kanisa nalo inapofanya hivi, Yesu anaona ya kwamba wako pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Na utakapokunywa kama ulisikia ameomba, alisema hii iende kutakasa magonjwa yote, ende kumaliza mashida zote, ende kutosha mikoshi na balaa. Sumu umekunywa ya miaka imezama ndani ya mwili wako, hii damu ya Yesu itaenda kumaliza yote. Kwa sababu gani? Hii ni damu ya Yesu mwenyewe, haiko damu ya mwingine, ni ya Yesu. Na hiyo damu ilianguka msalabani kwa ajili ya kukuponya wewe na mimi na yeye na yule. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengi wanaiona tu wanasema si ni divai hii, si ni hii hapa tulishabariki hivi vyote, haiko divai, haiko tena mkate, inakuwa ni mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kuomba.
Tunasema asante kwa neema yako kuu, acha hiyo damu ende kaoshe kila dhambi za kila mmoja, acha ende katupe baraka, baraka na ushindi katika maisha yetu yote. Bana kuomba ende kaoshe kila dhambi ya kila mmoja anastahili kubarikiwa usiku na mchana kwa kazi
Msalabani Baba, na ndio maana tunakusanyika hapa ili tufanye mambo kama haya. Bariki kila mmoja aliyekunywa na aliyekula. Baba, atakapofika nyumbani asikie mabadiliko imekuwa ndani ya miili zetu na ndani ya roho zetu. Tunasema asante, asante kwa huduma nzuri ambayo imepitika kwa siku ya leo. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi hii ni mwisho wa kipindi hiki. Basi tunasema Papa Mzee Tresor, tufungie kipindi kyote na kubariki huduma iliyopita kwa saizi.
Kabla hajafunga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana tukumbuke tunakutana leo. Leo ni tarehe 6, tunakutana leo kwa mzee Trezo. Ibada inaisha, tunaenda straight pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na mwalimu mzee na Pastor Sela na mkiongozi wa kwaya, tutaonana naye siku ya posho mbele, mtafanya kwaya. Tuna mazungumzo madogo tutazungumza. Nawaza mumenisikia? Mwalimu, mzee wa kanisa, mchungaji Sela na kiongozi wa kwaya. Kiongozi wa kwaya hapana president, ni mzee yeye peke ndio president, na kiongozi ule mwenye anaimbisha anasimamia kwaya, conductrice kwaya kundi. Tunamhitaji mwe watu bale naita, tutaongea na nyinyi siku ya posho. Mtajitahidi mufike mbele ya repetition ili tuongee kidogo. Na Mama David, utaningoja kidogo, usitoke haraka, na neno moja kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamaliza wenyewe waliokuwa humu wote.